Mtazamaji wa Global TV Online, leo tuko maeneo ya Tabata Magengeni, nyumbani kwa msanii wa filamu. Huyu ni mtoto mtukutu aliyemsumbua marehemu Kanumba, mtoto Jennifer. Jennifer Kanumba. Tumeambiwa anaishi hapa, nyumbani kwao ni hapa, hii ni Tabata hii. Tunavamia tuone kama ni kweli anaishi hapa, tuweze kujua Jennifer kwanza anafanyaje kwa sasa hivi, ameshakuwa au yukoje, na nyumbani kwao anaishije usiku akiwa na yeye na wazazi wake. Karibu tafadhali. Nyuma ya kamera amesimama Sunday Bushiri, naitwa Brighton Masalu. Tafadhali fuatana nami tuone mpaka home hii ya Jennifer mtukutu anaishi nyumbani kwao akiwa na wazazi wake au akiwa kwa usiku. Karibu sana.
Ah.
Jennifer tafadhali.
Mimi sina cha kuongea.
Jennifer tafadhali, ni mazungumzo ya kawaida sana ambayo mazungumzo ya kawaida sana tafadhali.
We mama njoo.
Nani kwani hao?
Mimi sijui.
Mtazamaji wa Global TV Online, usijali.
Nani anakuja saa hizi usiku nyumbani kwa watu jamani?
Mama, heshima yako mama.
Salama, habari za leo?
Salama, naitwa Brighton Masalu, Mpaka Home Global TV Online.
Ehe.
Tunafika majumbani mwa watu maarufu nyakati za usiku.
Ndio usiku jamani, kwa hoja watoto watu usiku.
Ndio. Ndio mama Jennifer, tafadhali tunaomba sana tufungulie tuweze kupata mazungumzo na Jennifer. Ni mazungumzo ya kawaida sana ya watu maarufu.
Jamani, mtoto ndo kwanza karudi shule jana, hata kupumzika hajapumzika.
Mama tafadhali tunaomba. Mpaka Home tunafika majumbani mwa watu usiku, mwa watu maarufu.
Aha.
Tutafanya mazungumzo wanaishije majumbani kwao wakiwa na familia zao usiku, watu maarufu.
Aha. Aha.
Kwa hiyo tunavamia kama hivi tafadhali. Tuma tuzungumze na Jennifer.
Mimi sina cha kuongea.
Jennifer tafadhali, tafadhali tunaomba Jennifer. Tunaomba sana tafadhali. Tafadhali tafadhali tunaomba.
Maswali sio mengi.
Usijali.
Haya, wafungulie mlango.
Mtazamaji wa Global TV Online, Jennifer amekubali kufanya naye mazungumzo, tuone atazungumza nini, lakini usijali. Mambo haya ni ya kila kitu ambayo yanatokea. Yeah, mtazamaji tunaingia ndani tuweze kufanya mazungumzo na Jennifer, ikiwa ni baada ya kuturuhusu tuingie ndani tufanye mazungumzo naye ya kawaida. Karibu sana. Na kaa karibu kabisa hapa na Jennifer mwenyewe tuweze kuzungumza naye. Tueleze Jennifer muda wote alikuwa wapi Jennifer. Kaka kimya kidogo kwenye game la filamu. Nyuma ya kamera amesema Sunday Bushiri, naitwa Brighton Masalu, tuanze wote. Jennifer, mambo?
Poa.
Mzima.
Mzima.
Habari za miaka mingi.
Safi.
Kwema.
Kwema.
Kuwa wanaongera.
Asante.
Miaka mingapi?
17.
17. Wow, uko wapi Jennifer? Kimya sana. Yaani watu wengi wamekumisi kwenye filamu. Nafikiri toka ni miaka nadhani 4 au 5 nyuma. Tuko tumeingiza filamu ya kwanza, sio? Sasa watu wanahoji Jennifer yuko wapi bwana na anafanya nini?
Shule.
Shule. Unasoma?
Ndio.
Wapi?
Tanga.
Form ngapi?
Form 5.
Form 5. Wow. Unachukua nini?
HGL.
SGR. Jennifer, watu wengi wanakufahamu kama mtoto mtukutu sana. Unajua wewe uliingia kwenye filamu na filamu yako ya kwanza ya This Is It ndio ambayo nafikiri kupatia nembo kubwa, ikupatia jina kuanzia hapo. Lakini ulikuja kwenye category ya ukorofi sana. Sasa watu kabaki maswali mengi, hivi Jennifer kweli hivi ndivyo alivyo? Ama ni filamu tu? Sasa hebu nafikiri hebu tuambie hivi ndivyo ulivyo ama iko ni filamu tu?
Mimi ipo kawaida, ilikuwa tu ni filamu.
Iko ni filamu. Sasa ilikuwaje ukaonyesha ukorofi ule, yani kiburi kile ilikuwaje?
Ili kutengeneza tu uhalisia.
Nani alikufundisha maana nafikiri sini zile za kuonyesha ukorofi?
Uncle Kanumba.
Ndio alikufundisha kutengeneza mazingira yale?
Ndio.
Ile kwa sasa hivi umeshakuwa mtu mzima sasa, nadhani miaka 17 unafikiri kama mtu mzima. Mara nyingi ukitazama filamu hiyo ya This Is It na zilizofuata zingine, huwa unajisikia kwanza? Yaani filamu hiyo kwa mkorofi na wewe ulivyo tofauti. Ukitazama filamu hiyo huwa unajisikiaje?
Kawaida tu.
Mitaani hakusumbuliwa na watoto labda kukuogopa kipindi kile unacheza ile filamu ya This Is It, mtaani watoto marafiki hawakugwaya mkorofi huyu?
Walikuwa wananiogopa. Lakini sio sana.
Okay. Kuna ile scene ya kichawi ile ambayo ulionyesha kwenye This Is It. Kwa sababu niambie maandalizi ya scene ilikuwaje? Maana ukumbi uliokuwa nao ule, alafu sasa ukapewa scene ya uchawi ule, ilikuwaje?
Mwanzoni ilikuwa vigumu kidogo, lakini baadaye nikaja nikazoea.
Okay, baada ya kuondoka kwa marehemu Kanumba ulistuck. Ni kwamba watu wengi walishindwa kutumia kwenye filamu zao au wewe ndio nafikiri ndio ulisitisha kufanya kazi za filamu. Ilikuwaje mpaka ukakaa mwenyewe?
Sikuacha kwa sababu Uncle Kanumba alifariki. Kipindi Uncle Kanumba amefariki ilikuwa ndo namaliza darasa 7. Kwa nitakiwa kuingia form 1.
Shule ambayo nilikuwa nimeenda wakasema niache kwanza kuigiza ili nisome. Kwa hiyo ilikuwa sio sababu iliyonifanya mimi niache kuigiza.
Okay. Lakini kuna watu ambao walikufuata baada ya marehemu kufariki, kuna baadhi ya wasanii ambao walikufuata, bana Jennifer, tuna filamu na wakawa na ikawa unazuia kwa sababu ya mazingira ya shule, sio?
Nilifanya
Ni filamu gani ulifanya?
After Death na Zena na Bettina.
Yeah. Okay, pengine watu wataka kujua namna ambavyo kwa connection sasa ya mazingira kwa na Kanumba. Je, labda familia inafahamiana Kanumba? Yaani Kanumba alikupataje Kanumba mpaka akaweze kuweka kwenye filamu ya This Is It? Kwa sababu Kanumba ile ni filamu yake ya kwanza kucheza na watoto. Sasa unajua why Jennifer? Yaani ilikuwaje mpaka kupata wewe? Kuna connection kati ya familia yako na familia ya kina Kanumba?
Kulikuwa hamna connection yoyote. Sijui alipata wapi namba ya mama yani. Siku mama akaniambia kuna mtu atakuja kufuata upeleke sio ukafanya interview. Nikamwambia haya. Nikaja kufuatwa na Auntie Mayasa, Mayasa Mrisho. Akanipeleka kule kwa Mtitu Game Upanga. Tulikuwa watoto wengi wengi wengi. Kwa hiyo tukawa tumeenda kufanyiwa interview, kwa nikapatikana mimi na Patrick.
Okay. Kwenye interview kuna ukorofi ambao ulionyesha au pale kwenye interview, unajua interview na watu wengi. Sasa ili mtu uweze kupita lazima kuna mazingira ambayo unafanya kwa ajili ya kumshawishi Kanumba na watu wengine ambao wanaangalia. Ulifanyaje mpaka kwa washawishi mpaka kupita wewe?
The way labda nilivyokuwa naongea,
Okay. Mtaani vipi majirani nini mtaani ukitembea?
majirani huko ndio hivyo, kila mtu na geti yake. Hawako wengi, labda tu watoto watoto hivi, na nimewazoea wote. Na kuna wakubwa wengine, ndio ni kawaida tu, washanizoea.
Ni mambo gani ambayo huyapendi katika maisha yako? Hupendi, yani hupendi nini na unapenda nini zaidi?
Katika maisha yangu mimi sipendi shida. Sipendi kupata shida.
Okay. Unapenda. Okay. Unasoma umechukua nini?
HGL.
HGL, History, Geography and Language, sio? Ni somo gani ambalo linakupa shida sana?
Geography.
Geography. Kwa nini? Mambo ya rocks nini au nini? Eh? Kama kupa shida umechukuaje kwenye kombi? Kwa sababu unajua kama kitu kinasema mambo yanakupa shida afu inakuwa kwenye kombi, how do you manage it out?
A level kuna masomo tu manne. Kuna hiyo geography, history na language, alafu kuna ile ambayo inakuwa ni general studies. Kwa hiyo ni it's very easy kuchukua muda ni kusoma geography sana hata kama linanisumbua kuliko nikiwa huku O level. Masomo yako 11. Kwa hata kama geography ingekuwa inanisumbua ningekuwa napata shida sana maana madaftari ya kusoma ni mengi. Kwa hiyo ningeshindwa kukariri kila kitu.
Okay. Na sasa pengine una plani kufanya filamu baada ya kumaliza masomo, pengine labda kuwa na kampuni yako ya uigizaji ama pengine kuenda sanaa tayari ulianza na watu wakakupokea vizuri na watu wakakuchukulia kama Jennifer yule. So are you planning sasa pengine kuweza kuendelea na filamu baada ya masomo?
Hapana.
Ndio filamu basi tena? Kwa sasa hivi Jennifer hatutarajii tena kumuona kwenye filamu.
Sijui labda itokee lakini sijawahi kufikiria kitu kama hicho.
Kwa moyoni hakuna msukumo wa damu, yani msukumo wa filamu na nini, hamna kabisa. Why?
Hamna.
Mama amekuzuia au nani?
Hamna, ni mimi mwenyewe. Mamangu pia anapenda yani. Ni mimi tu mwenyewe.
Hutaki tena filamu. Okay. Mtazamaji wa Global TV Online, tunamalizia mazungumzo na Jennifer. Kabla hatujazungumza na mama yake mzazi, mama mzazi wa Jennifer, naye pia tutaka tuongelee mama mawili matatu. Je, anajisikiaje kwa mama wa mtu maarufu kama hivyo, na pengine amemleaje mwanae na mambo mbalimbali ya aina hiyo ambayo nadhani kabisa yatatupa mwanga mkubwa kuhusu Jennifer zaidi. Jennifer, tulikuwa tunaelekea mwisho kabisa. Ni kwa sasa hivi ni wasanii gani wa filamu unaokubali, yani wa kike ambao kikweli wewe ukiwaangalia unasema yule kwa kweli ananikuna sana kwenye kwa kutokana na uwezo wake kwa kuigiza? Wa kike kwanza, tuanze wa kike kwanza.
Sijaangalia filamu muda sasa.
Lakini unafahamu wasanii ambao umefanya nao kazi kule nyuma wengi ni wale wale ambao kwa fulani anafanya vizuri sana kwenye industry ya uigizaji.
Mimi naona watu wani wote wanafanya tu vizuri. Lakini nawapendaga tu. Nampenda Auntie Wolper, Auntie Ezekiel na Lulu. Ndio watu ambao nani nawapenda sana.
Okay. Na kwa upande wa kiume unayemkubali kutokana na uwezo kwamba kwa kweli fulani akiwa mbele ya kamera kule wanafanya zaidi ya kawaida?
Gabo.
Gabo.
Ulipokeaje filamu ya kwanza ya Jennifer?
Sikuipokea vizuri. Sikupendezewa. Kwa sababu alikuwa anaongea sana kwanza. Kwa hiyo nikafikiria ni watu wanaonizunguka watanielewaje. Yaani kwamba nimeshindwa kumlea mtoto vizuri au yani hivyo. Kiukweli sikuipokea vizuri.
Okay.
Yeah.
Na sasa pengine kwa sasa hivi Jennifer yuko masomoni na amesema kwamba hataki tena kuigiza filamu. Kwanza kabla ya hapo, wewe mwenyewe baada ya kufanya kazi zake ya filamu ulipenda kazi zake ama?
Kupenda napenda, hamna mtu ambaye mtu mwanae anafanya jambo akakosa kulifurahia.
Kiasi Jennifer yukoje? Kwenye filamu anajulikana kama mtoto mkorofi, mtoto mtukutu, mtundu, mwenye kiburi. Yaani kawaida yukoje sasa? Ni kama labda wewe umemleta katika misingi ipi? Kiuhalisia Jennifer yukoje?
Jennifer ni mtoto wa kawaida sana. Wala sio kiburi, muelewa. Unapomwambia jambo mara moja tu ulikamata.
Kwanza Jennifer ni mtoto ngapi kuzaliwa? Ni mtoto ngapi kuzaliwa kwa wakati wa wanao?
Ni wa kwanza kati ya watoto wawili. Nilimzaa nikiwa na umri mdogo, miaka 17.
Wow.
Yeah.
Kwa hiyo ulimzaa ukiwa na umri mdogo sana, miaka 17. Jennifer kazaliwa mwaka gani Jennifer?
2000.
2000. Okay. Kwa sasa hivi ana 17. Wow. Na wa pili yuko wapi?
Yule pale Nabil.
Njoo. Njoo uncle. Nabil. Salimie.
Kama
Marhaba, jambo.
jambo.
Unasoma? Wapi?
Harvard.
Ni wapi?
Harvard.
Harvard. Iko wapi shule? Darasa la ngapi?
Chang'ombe.
Darasa la ngapi?
Chekechea.
Chekechea. Kweli? Okay, kwa hiyo huyu ndo wa pili.
Wa pili.
Na anatafuta wengine watatu.
Hao wamenitosha.
Unakutosha? Kwa nini?
Wanatosha, si nimepata dada, nimepata na kaka. Nikifa yule analia, huyu ananizika.
Wow. Baba yuko wapi?
Hayupo kwa sasa.
Hayupo, kasafiri. Okay.
Yuko nje ya nchi.
Okay. Na sasa ukiondoa hawa wengine hapo unaishi, tumeona kuna watu wako hapa wengine sasa. Nisahau kumtaja Jennifer.
Naishi na wadogo zangu. Naishi na mdogo wangu wa pili ananifuata yule pale.
Yule aliyetupiga mkwala kule kwa okay, wow.
Huyo ndo mama mdogo.
Okay.
Na yule pale mdogo wangu wa mwisho kuzaliwa.
Yuko.
Huyu hapa.
Okay.
Katika watoto watano, wa kwanza ni mimi, wa pili yule, yule wa mwisho, kuna wawili wa kiume.
Okay. Na kuna wengine pia hapa, huyu yule pale.
Huyu mtoto wa mdogo wangu, mamake yule na huyu, huyu na huyu, mama yule pale.
Yuko vipi?
Huyu wa kiume huyu.
Ah.
Mamake mama mdogo. Na huyu.
Yule kule. Au mnaishi hapo nyumbani?
Yani huyu na huyu anaishi Pugu. Wamekuja, so wamefunga, huyu kamaliza darasa 7.
Okay. Mama Jennifer, nafikiri mimi nikushukuru sana. Kuna kitu ambacho nakuuliza cha muhimu sana. Mara nyingi unapokuwa kwa nyumbani sasa pengine mazingira ya nyumbani, mtaani, unapenda kwenda wapi weekend?
Ndio.
Una spend vipi weekend yako?
Mara nyingi huwa sipendi kutoka mbali na nyumbani na kuwa maeneo ya jirani ambao ni Mikasa Lounge. Iko hapo tu jirani.
Okay. Unajiachia pale.
Kabisa.
Wow. How do you relate na majirani ambao pia nafikiri nitazungumza nao baadaye?
Mimi majirani naishi nao vizuri tu kama Mama Hanifa na si Mama Jennifer.
Okay.
Kwa sababu Jennifer jina lake ni Hanifa.
Hannifer Daudi. Alright.
Kwa hiyo naishi nao kama Mama Hanifa. Umaarufu wa mtoto wangu mimi haunihusu kabisa. Huo ni umaarufu wake yeye. Sijui umenifahamu. Sio kwamba mtoto akiwa sijui mcheza filamu basi na wewe watu wote yani wakujue kwamba ukifika sehemu mimi Mama Jennifer, mimi, haileti maana yoyote.
Okay.
So unajua umaarufu unaweza ukakubeba na unaweza ukakubwaga. Kwa hiyo mimi naishi nao kawaida kabisa.
Jennifer, sasa unafikiri una sio kama tuseme una plan ama unamdhibiti vipi? Unajua mimi pia nishakupitia kwenye umri ule.
Ndio.
Umri wa kuingia kwenye utu uzima sasa. Kuna hali fulani hivi, mimi nimeshakuwa mtu mkubwa.
Yaani nikwambie kitu, mtoto wa kike na mama yake, ili uishi naye vizuri, mfanye rafiki. Unamwambia kuna 1, 2, 3, ili ni baya. Utakuwa utalikuta, hakuna geni. Yalikuwepo toka enzi ya bibi zetu, wakaja mama zetu, tukaja sisi, na yeye pia akikuwa atayakuta. Kwa ili aishi vizuri, asome. Akisoma vizuri, atakuja kuishi maisha mazuri yeyote ambayo yeye anahitaji na sio vinginevyo. Ikitokea kanikwaza, nampiga. Mimi mwepesi sana kupiga.
Wow, mbona mchapa?
Mno.
Baadaye ataniambia vizuri baadaye kwamba mara ngapi kumkunguta mara ngapi.
Nampiga. Yaani nampiga tena mateke, ngumi, chochote kile. Yaani mimi sichagui.
Yaani hapo utakapokutana naye kama kichwa nini, nampiga yani.
Okay. Na wewe ndo mama rafiki ya filamu pia na mshauri wake. Amesema hataki tena filamu. Do you support on this au pengine unamshauri nini?
Mimi siwezi kumshauri chochote kwa sababu unajua mtu anapofikia umri fulani huwezi kujua, labda anaona akichanganya filamu na masomo vitakuwa ni ngumu, kwa sababu huko anakokwenda ni kugumu zaidi kuliko alipotoka. Mimi nilimshauri kwamba akimaliza form 6 afanye movie hata mbili, lakini mwenyewe akasema kwa sasa hatuweza kufanya movie. Kwa hiyo sijui ikitokea kama atapenda kufanya atafanya, mimi siwezi kumzuia sababu kile ni kipaji ambacho anacho kutoka moyoni. Kwa hiyo huwezi kumzuia kusema usicheze filamu au cheza. Yeye mwenyewe atakavyojisikia, mimi mama sitaki, sawa. Akisema acheze sawa vile vile. Lakini nimemwambia kwa sasa apumzike mpaka amalize form 6 kabisa.
Okay. Unafuatia maendeleo masomo, yani ya masomo shuleni? Unadhirika na performance?
Yes.
Okay.
Yaani ananipa moyo kwa sababu toka yuko darasa 7 amefaulu, form 4 kafaulu, kapata division 2, yuko form 5. Kwa hiyo namuombea yani asipate tena 2, aende kwenye 1 huko.
Okay.
Yes.
Mtazamaji wa Global TV Online, Mwana Mpaka Home, ni mazungumzo na mama yake na Jennifer. Tumeambiwa jina halisi la Jennifer ni Hannifer. Jennifer ni la kwenye filamu tu. Kwa hiyo kama kwa hujui ni kwamba anaitwa Hannifer Daudi na sio Jennifer lile la kwenye movie. Majefu ni nani?
Ni jirani yangu.
Jirani yako.
Yeah.
Okay. Habari jirani bwana.
Asante salama.
Mzima kabisa.
Mzima kabisa.
Unaitwa nani?
Naitwa Alani Emili.
Alan Emir. Una jirani gani na mama Jennifer?
Huyu ni jirani yangu, mimi naishi nyumba ya pili kutoka hapa alipo, lakini pia ni mtu ambaye tunakutana naye sana kwenye hizi industry zetu, kwenye biashara ambazo tunazifanya.
Zipi?
Mimi niko sehemu moja maarufu sana inafahamika kwa Mikasa Lounge Pub au City Pork Delicious. Kwa leo Mama Jennifer pia siku kama hizi ambazo nakuwa yupo tu nyumbani hajatoka, basi tunakutana hapo kama majirani na tunabadilishana mawazo kwa namna moja au nyingine.
Majefu ni mtu ambaye yani wanasema wengine wanasema kwamba hapana, japo kwa yeye amekanusha mama bana mtu fulani hivi mwanae maarufu, kwa hiyo kuongea naye una Majefu unamzungumziaje kama jirani na ana zile nani?
Kiukweli kwa sababu Mama Jennifer, hata sisi majirani zake mara nyingi nani tunaposikia swala jina kama Jennifer linatajwa, yani huwa tunakosa kuwa na jibu moja kwa moja kwamba ni Jennifer huyo ambaye ni jirani yetu au mtoto wetu hapa nyumbani kwa hapa na majirani, kwa sababu yeye hayuko hivyo wala haonyeshi hivyo wala huwezi kutambua kama yeye ndiye Mama Jennifer. Kwa hiyo hana kabisa hiyo. Ni mtu mmoja ambaye hata mimi binafsi namkubali sana. Yaani hicho kitu yeye hakitumii kama watu wengine ambavyo mtoto akiwa maarufu au labda ana jina linaonekana basi inakuwa ni tabu mtaani, anafanya vitu ambavyo viko tofauti na jamii. Hayuko hivyo.
Mtazamaji wa Global TV Online, hapa nina kakake na Jennifer. Ni mtoto, yani ni mtu na mtoto mkubwa, mtoto mdogo. Bana, habari?
Nzuri.
Nani jina lako?
Baro.
Nani?
Balo, balo, baro.
Baro. Baro. Baro. Baro, Jennifer ni mtu ambaye anajulikana kama mtu mtukutu mtundu, na unaishi na Jennifer ukiwa naye nyumbani kama
Ah, vizuri. Sababu ukiacha udogo pia ni rafiki yangu.
Okay.
Yeah, ni rafiki yangu wa karibu kabisa. Akiwa na matatizo, nikiwa na matatizo, tuna shauriana.
Wewe Jennifer anakushauri kitu wewe?
Yeah.
Kwa umri unao huo?
Eh, namshauri, kwani simshauri mimi si kakake?
Yeye yani kushauri wewe.
Eh, pia ananishauri kwa sababu ni dada yangu, yeah. Eh, ananishauri.
Okay. Na ushe kutofautiana kidogo mka kidogo na kurafiki ile naye mkitaka mpaka kumtafutia maneno. Wewe usizingue bwana, acha wewe.
Yeah, isha kutokea.
Mara ngapi? Mara ngapi?
Sikumbuki lakini ni muda.
Mkorofi sana Jennifer kumbe.
Sometime.
Mkorofi sometime.
Eh,
Kwa siku akikuna una unasa vibao tu.
hamna, hapana.
Sio? Msemaji wa Global TV Online ni kakake na Jennifer, anaitwa Baro, ya mtoto mama mdogo, mama mtoto mkubwa. Mtazamaji wa Global TV Online, Mwana Mpaka Home, na maliza mazungumzo yangu na Jennifer. Lakini Jennifer, kuna tuzo nimeona kuna hapa, ni tuzo ilipata lini?
2012.
2012. Ni tuzo ni Step City, okay? Unajisikia kupata tuzo for the first time kwa maana ya uigizaji?
Nilijisikia furaha.
Sasa unapokuwa na tuzo kama hii, au unazungumziaje pengine tuzo ya Steps Film Awards Best Child Artist 2020, 2012, 2013?
Ilikuwa sio ya kwanza.
Tuzo ya kwanza. Una tuzo ngapi?
4.
Nne. Ya kwanza ni ipi, ni ipi, ni ipi, ni ipi, ni ipi?
Ya kwanza ilikuwa ya Zifu,
Okay.
nyingine pia ilikuwa ya Zifu, afu mbili za Steps.
Okay. Tuzo, ukitazama tuzo pengine sasa hazikushawishi kuendelea na kutana filamu baada ya masomo. Maana umesema tena filamu hapana. Ukitazama tuzo, unajua tuzo ni kwamba mtu umekuwa appreciated sana, ni kwamba watu wamekubali kiwango chako cha kazi. Tuzo hazikushawishi kurudi tena kwenye filamu kufanya zaidi ya hapo?
Hapana. Mimi naona tu kawaida.
Kawaida tu. Kwa hiyo mambo ya filamu. Okay, pengine kwa sasa wewe ni mwanafunzi uko form 5 na kadhalika, lakini pia unajifunza pia mambo ya siasa, mambo ya nini, mambo ya nchi pia, sio? Umepewa nafasi ya kukutana na Mheshimiwa Rais sasa. Unajua kupewa nafasi ya kukutana na Mheshimiwa Rais ni kwamba ni nafasi adimu, ni nafasi ambayo kwanza wengi wanaililia sana. Sasa imetokea leo kama Jennifer umekutana na Mheshimiwa Rais, bila kujali ni wapi, kuna jambo ambalo pengine unatamani kumwambia Mheshimiwa Rais kuhusu nchi ama labda kuhusu elimu na mambo mengine kama hayo. Mheshimiwa Rais utamwambia nini zaidi? Au utamshauri nini zaidi?
Mimi kama mimi ningemwambia tu anisomeshe.
Hilo tu. Mambo jingine zaidi.
Ndio. Hamna jingine.
Okay. Na mtazamaji wa Global TV Online, ni mazungumzo ya Mpaka Home na Jennifer, na kufika hapa leo tumefika mwisho kabisa mazungumzo haya na Jennifer. Na Jennifer ameshawaaga hapo, asante sana, lakini umekuwa sana angu. Kwa hiyo soma sana. Soma sana na masomo na mambo mengine pia itafuata baadaye, sio? Nyuma ya kamera amesema Sunday Bushiri, naitwa Brighton Masalu. Wiki ijayo ni nani sasa? Wiki ijayo ni nani? Kaa hapo hapo. Leo tumeanza na Jennifer. Wiki ijayo surprise. Bye bye.
Ili usipitwe na matukio muhimu ya kitaifa na kimataifa, exclusive interviews za wasanii na wanasiasa maarufu, jiunge na familia ya Global TV Online. Kwa wewe mtumiaji wa kompyuta au laptop, fungua browser kisha search neno YouTube. Ikifunguka, andika neno Global TV Online na usearch. Baada ya kufunguka, subscribe na ujiunge nasi, kisha bonyeza alama ya kengele na usave. Hapo utakuwa umejiunga na utapata taarifa kwenye email yako kila kinachojiri Global TV Online papo hapo. Global TV Online, ulipo tupo mubashara. Katika kuhakikisha unahabarika na kuburudika muda wote, Global Publishers The House of Favorite Newspaper imekuletea application inayoitika kwa jina la Global Publishers. Ndani yake utakutana na shehena ya habari za papo hapo, kutazama Global TV, kuenjoy burudani ya muziki, kusoma magazeti yanayozalishwa na Global Publishers, vitabu vya kusisimua vya mwandishi na mtunzi Eric Shigongo na michezo. Vyote hivi viko kwa ajili yako kwenye application moja tu. Ni Global Publishers. Ingia sasa Google Play na App Store na udownload bure application hii ya Global Publishers, ufurahie na kuwa wa kwanza kuhabarika. Global Publishers, the house of favorite newspaper.